Tunaendelea na maelekezo ya namna ya kutumia Microsoft Word kwenye kompyuta. Kama ambavyo tulisema kwamba kompyuta yako ikiwa on, kasa yako unairuhusu ifanye kile ambacho unahitaji, unairefresh. Baada ya kurefresh, ndipo ambapo unakuja kwenye sehemu iliyoandikwa start. Hapo unaangalia kama ipo aina ya kazi ambayo unahitaji kuitumia, unaweza ukaikliki ili kuendelea nayo, lakini kama hakuna Microsoft hiyo program ambayo unahitaji, ndipo utakapo click kwenye neno ambalo unalihitaji, utaandika Microsoft, kisha utaangalia kama imekuja ile unayohitaji. Ndio tunaona hapa Word 2013 app ndio ambayo tunaitumia. Kwa hiyo tutairuhusu kasa yetu ije hapa, tunaiclick mara moja, ina load, ndipo hapo inafunguka. Ikishafunguka inakuja na option namna hii kwenye sehemu zako za kazi, inakuja na option hii ambapo hapa inakuonesha recent, manake haya ni mafolda ambayo yapo. Haya ni mafolda ambayo yapo ambayo umeandika hivi karibuni, kwa hiyo inakukumbusha. Kwa hiyo kama folder ambalo unahitaji kufungua lipo kwenye hizi recent maeneo haya, kama labda ni hii sheet, kama hii hapa ilipewa jina la wapya na thank you, Aziz Ki na Feitoto, Michael Fredi 630 Mgunda. Kwa hapo utachagua kama unahitaji kufungua folder ambayo tayari ulikuwa nalo, lakini kama unahitaji kufungua folder jipya, unakuja kwenye hii ambayo imeweka kivuli, imeandika black document. Kwa hii hapa una click hapa, kasa yako unairuhusu iweze kufanya kazi hapo. Kukliki kama unatumia mouse, maana yake inabidi ukliki mara moja. Yaani ukisha click mara moja huku itakuwa inakupa option sasa ya kufunguka kwa mara nyingine. Na click namna hii ina load, kisha load inakuwa imefunguka sehemu yako ya utendaji kazi kwenye Microsoft Word. Tuliangalia baadhi ya sehemu ambazo mara nyingi zinakuwa zinatumika kwenye hii program, ambapo tuliona kuhusu faili, yale mafaili ambayo unakuwa unataka kuyafungua. Tukaona zile sehemu kama ambavyo hapa ipo kwenye home, matumizi ya cut, copy, paste, format, insert. Hizi sehemu ukiwa unazikliki zinakuja zinafunguka kuonesha vitu ambavyo vipo katika hii sehemu. Kwa mfano hapa tukikliki insert, unaona inafungua sehemu ambazo unahitaji kuzifanyia kazi. Labda kama unataka ku insert picture kwenye sehemu yako ya kazi, ukiwa unataka ku insert table, ukiwa unahitaji kuweka chati, small arts hizo unaona. Kwa ukikliki inakuletea namna hii kwenye insert. Hizi unazipata kwenye insert chart. Mfano wake ni huu hapa, magraph yale unataka kutengeneza magraph ndio inakuwa ipo namna hii. Na pia kama kuna kitu ambacho unataka kukiandika, kuna hizi sehemu mbalimbali ambazo zipo kwenye insert. Unataka kuweka page number, una click hiyo hapo, na unataka sasa kuweka hiyo page number iwe ni top of page, bottom of page. Kwa wewe unakuwa unachagua sehemu ambazo unataka uweze kuweka page yako. Ukiachana na hiyo, kuna designing. Hiyo ni insert tulikuwa tunaangalia. Kuna hii designing hapa, tunazungumzia masuala ya designing, namna ambavyo inakuja. Kwa hiyo ukiclick designing inakuja kukuletea ni kipi ambacho unahitaji kudesign. Unataka kudesign title yako katika mtindo upi ambao utakupa picha ya kile ambacho unataka kukitengeneza. Labda utakuwa unahitaji kuweka color kwenye kazi yako, font, unakuwa hivyo, na unarudi home, una click home kurudi kwenye Sehemu zile za mwanzo ambazo zilikuwa zipo. Designing nyingine ni page layout, mfano wa page ambao unataka iwe hivyo kwenye page yako. Kuna size, kuna column, kuna space, line number. Alafu nakuja hapa na click home. Kuna review. Kazi yako ukiwa umeshaiandika unaweza ukaireview vizuri uone inafananaje. Pia pana view. Hizi ndo sehemu ambazo mara nyingi zinakuwa zinapatikana kwenye Microsoft Word. Okay, sasa leo tunakwenda kuangalia namna ya kufanya kitu ambacho kinaitwa ku-insert. Tunataka tu insert table. Sasa una kazi ambayo umeifanya, unataka ku insert table kwenye kompyuta, kwenye kazi yako. Ambacho utapaswa kukifanya ni kuandaa data ambazo unataka kuziweka, ni kitu gani ambacho unahitaji kukiweka kwa wakati huo kwenye table yako. Labda unahitaji kuandaa orodha ya vitu au unataka kuandaa orodha ya majina, namba, mpangilio wako. Kwa hiyo unakuja una click hapa table, ambao unarudi ili uipate table sehemu ambapo ipo, unakuja kwenye neno insert. Insert, una click table. Table inakupa sasa hapa insert ambayo unaitaka. Unakuja kwenye insert table, una click hapa, inakuja inakupa uchague number of column, number of row. Kwa sasa wewe utaangalia unataka column ziwe ngapi na row ziwe ngapi. Kwa kama utataka iwe kama hivi ya 5 kwa 2, column ziwe 5 alafu row ziwe 2, unamwambia okay. Kwa hapa ndo tumeona column na row. 1, 2, 3, 4, 5. Column zetu ni 5 alafu row zimekuwa 2. Na ukiona kama sio hichi ambacho ulikuwa unakihitaji, unaweza ukaja ku undo. Kisha undo inakuwa imeshafutika, ndipo unakuja ku create tena kitu ambacho wewe unakihitaji. Insert ni table. Hapo ndo utachagua, utamwambia insert, utakliki hapo, kisha hapo unakuja unaongeza idadi ya row. Labda unataka row ziwe 7, utafuta hiyo 2, utaandika 7. Hapa unataka column ziwe 4, unafuta, unaandika 4, kisha unamwambia okay. Ndipo ambapo table yako unakuwa umeiseti namna hii. Hapo sasa utakuja kuandika kile kitu ambacho ulikuwa unahitaji kukiandika katika table yako ambao ulikuwa unahitaji ku insert. Na ikiwa kama unataka kuchora we mwenyewe au unataka kuweka kwa idadi ambayo utaona inafaa, hii hapo utachagua. Kwa hapa namwambia redo, alafu hapa tunakuja table, chagua hapa 5 kwa 4, alafu unakuwa umeinsert, nakuja hapa. So ndo hivyo kwenye upande wa ku-insert na ku-create table katika Microsoft Word. Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia ni Dizo Click.